Katika Mithali mlango wa 19 kifungu cha 14 inasema hivi: nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema na mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Amen.
Amen.
Nyumba na mali ni urithi tunapata kwa wazazi wetu.
Yes.
Amen.
Amen.
Kuhusu mke mwenye busara, mke mwema kutoka kwa Mungu.
Yes.
Anatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Nyumba, vitu vyote unaweza kupata kwa wazazi. Unaweza kupata gari, unaweza kupata vitu vyovyote vile, lakini kuhusu mke huwa anatoka kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo ninasema hivi, jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Huyu mke sio gunia. Sasa nazungumza na hawa. Mke si gunia. Mke ni faraja.
Yes.
Amen.
Amen.
Na katika shida au katika mazuri mnamwangalia Mungu.
Yes.
Wakati wa matatizo haina haja kupigana. No. Hii mambo ya kupigana no. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ibrahimu alimwambia mtumishi wake, nenda kamtafutie mtoto wangu mke kwa jamii zangu. Tunaelewana?
Amen.
Hiyo jamii ni sababu ya watu wa mcha Mungu.
Yes.
Alijua kwamba akipata msichana wa mcha Mungu, hiyo nyumba itakuwa ya busara, itakuwa haina vita.
Ndio.
Ukioa mbali na nyumba ya Mungu, wale watu ambao hawamjui Mungu watakuletea shida nyumbani. Anataka kwenda kucheza mwanzele, anataka kwenda kwa uganga. Watu wakuokoka hawaendi ugangani.
Yes.
Watu wakuokoka hawapigani. Watu wakuokoka hawatukani.
Yes.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Wanakuwa kama jamii moja, mandugu na madada.
Yes.
Kwa hivyo huyu mke ametoka kwa Bwana. Ukimpatia shida huyu mke, wewe utapata shida. Huyu mke kama utamtesa, wewe utateseka zaidi, sababu huyu Mungu amekupatia. Hapatikani kwa wazazi, anapatikana kwa Bwana.
Yes.
Mungu amekuchagulia, na kwa sababu Mungu amekuchagulia, tunza mke wako.
Yes.
Na utakapomtunza huyo mke wako, Mungu atafungua milango na baraka, mutakuwa wabarikiwa.
Ndio.
Njia zenu zitafunguka, milango itafunguka.
Yes. Ndio.
Haijalishi huna hata ndururu, atasababisha Mungu hapo na akupatie baraka za ajabu.
Ndio.
Yeye huyu Mungu humwanua mtu jaani amketishe pamoja na wakuu.
Yes.
Mungu huenua mtu jaani. Unajua jaa mahali pachafu, mahali hujiwezi. Na jaa sana sana huwa kuna mambo mengi hapo hufanyika. Watu merejea kufanya.
Kweli.
Hiyo ni jaa. Hiyo ni jaa. Amen.
Amen.
Hiyo ni njaa. Kinyesi cha mtoto pia hutupa pale, wakifagia wanatupa hapo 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 ambapo hustahili, huonekani kitu. Hapo hapo Mungu anakuinua hapo hapo, akuketishe mahali pazuri, ukijua kwamba huyu ni mke wako, Mungu amekupatia, anatoka juu. Lakini kama mtakuwa na kupigana hapo, baraka zote zinaenda.
Na mwisho kila mmoja atakuwa na njia yake ya kwenda. Mungu ni mwaminifu. Jinsi ulivyopenda huyu msichana, amen.
Amen.
Mupende, mutunze, Mungu ataachilia baraka kwenu, kwa sababu urithi unapata kwa wazazi, lakini kuhusu mke huwa anatoka kwa Mungu.
Ndio. Yes.
Wewe hukujua kwamba utampata huyu, Mungu akakufunulia ukamjua huyu. Sasa we tunza huyu, utakapomtunza Mungu atabariki.
Yes. Ndio.
Na hata mama vile vile, wako wengi wavulana hukupata, lakini Mungu amekupatia huyu, tunza yeye.
Yes.
Amen.
Amen.
Maana kama unatoka kwa Bwana, hata huyu mume ndiye kwamba anatoka kwa Bwana. Kitu ni kutunza, kutunzana na mambo ya ugomvi hatutaki